Tumejifunza kitu kigumu sana kinachoitwa bakaa. Mheshimiwa Spika, utakuta kila halmashauri inakuambia wamevuka na fedha za mwaka uliopita. Lakini fedha hizi zinapokuja sasa kuombewa tena kibali zinatumika nje ya utaratibu, Mheshimiwa Spika, na unakuta zipo ambazo zimebaki, ukiwauliza hizi zilizobaki zipo kwenye akaunti gani hawakuambii. Lakini ningeomba waende wafanye mapitio ya sheria ile ya bajeti ya mwaka 2015 kifungu cha 21 subsection 1 4 ambacho kinampa Paymaster General nguvu. Baada ya fedha kuvuka mwaka, anaambiwa anaweza, wakileta maombi, anaweza kukubali sehemu ya maombi yale au kukubali yote au kutokukubali. Sasa kifungu hiki kina pora madaraka ya bunge, kwa sababu sisi tumeshapitisha bajeti hapa kwamba kituo cha afya kikajengwe. Kwa sababu tu ya uzembe wa watu wachache wameshindwa kutekeleza miradi, fedha imevuka mwaka, sasa tunaambiwa tuombe upya, na bado Paymaster General anapewa mandate ya kukubali au kutokukubali. Sasa sisi tumeshapitisha hapa, na Mheshimiwa Spika, jambo hili tusipoangalia, fedha nyingi ya wananchi wa Tanzania itapotea. Na inapotea sio kwamba wananchi ndio wamekosea, eti kuna mkurugenzi, eti kuna afisa mipango ameshindwa kuwasilisha reconciliation za mahesabu yake. Kwa hiyo anayeadhibiwa sasa ni mwananchi kwa kuto kujenga kituo cha afya. Jambo hili halikubali Mheshimiwa Spika, halikubaliki kabisa. Tunawapa wananchi adhabu ya kukosa miradi kwa sababu eti watu wakufunga hesabu. Mimi naomba sana jambo hili Mheshimiwa Spika liweze kutazamwa vizuri ili tuweze kwenda kwenye uwajibikaji na yale ambayo tumeyapanga yaweze kufanyika. Mheshimiwa Spika, na hili ni sambamba pia, nimesoma kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, anasema vyama vinavyopewa ruzuku wamepewa bilioni 17.5, na akataja kuna chama cha NCCR Mageuzi, CCM, Chadema, DP, CF, ACT Wazalendo, na huko wakaangalia bakaa kama kuna fedha zilivuka mwaka tuwaambiwe zitatumiwaje, kama hazikutumika mwaka wa fedha, sasa hizi bakaa zinaenda kutumikaje? Mheshimiwa Spika,
Ukiangalia fungu namba 65 ambao tulitenga takriban bilioni 26.6 na tukazielekeza kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, wizara ambayo ni muhimu kabisa Mheshimiwa Spika. Lakini cha kusikitisha, mpaka kufikia Februari mwaka 2023 kulikuwa kumepelekwa bilioni 5.5 tu, kama asilimia 22 tu. Tulitenga bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo, kukarabati na kujenga vyuo vya watu wenye ulemavu, kundi ambalo ni maalum kabisa, bilioni 3. Lakini mpaka leo hata senti moja haijawahi kutolewa. Mheshimiwa Spika, fedha hizo ambazo tulizitenga pia kwa ajili ya kwenda kukuza kazi ya staha nchini, kukuza programu ya kukuza ujuzi, mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya uviko 19, mfuko wa maendeleo ya vijana. Vyote hivi ni muhimu Mheshimiwa Spika, lakini bajeti inatekelezwa kwa asilimia 22 tu. Asilimia 22 tu Mheshimiwa Spika. Na mbaya zaidi, mwaka wa fedha 2022/23 waliomba bilioni 26.6. Mwaka huu ambapo wanaenda kutekeleza mambo hayo hayo wameomba bilioni 14 fedha za maendeleo. Wametekeleza below, lakini pia mwaka huu wa fedha wameomba chini zaidi. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunaomba serikali ijielekeze. Hii wizara ni muhimu sana. Tuna vijana takriban kila mwaka tafiti zinaonyesha vijana 900,000 wanaingia kwenye soko la ajira, lakini vijana kati ya 50,000 na 60,000 tu wanapata ajira. So tunaacha Watanzania zaidi ya 800,000 plus bila ajira. Kwa hiyo wizara ni wizara nyeti sana ambayo ingeweza kuwekeza fedha ikahakikisha kwamba ina absorb vijana aidha kwenye sekta zilizo rasmi na zisizo rasmi Mheshimiwa Spika. Vile vile na hayo makundi ya watu wenye ulemavu kama nilivyosema. Mheshimiwa Spika, kitu